Huko kwenye mitandao ya kijamii story kubwa ni story ambayo ameonekana Rick Ross akiruka na kutaka kudumbukia kwenye swimming pool, lakini kilichoweza kutokea basi tuseme ni maajabu au usiyoyategemea basi ukaweza kuyategemea. Aliweza kuruka vibaya basi na kuteguka goti na kudumbukia ndani ya swimming pool. Sasa kupitia ukurasa wake wa Insta story ameweza kushare baadhi ya video ambayo alikuwa akiweza kuongea na akiweka wazi kwamba amekuwa akipokea DMs nyingi toka siku ya jana, baada ya ile tukio ambalo kama video inaweza kuonyesha hapo, alikuwa akijaribu kuruka ili kudumbukia ndani ya swimming pool akashindwa, goti likateguka, na aina hiyo ya kuruka namna hiyo inaitwa double decker swimper. Sasa alikuwa anataka kufanya kitu kama hicho ambacho hakuwahi kwenye maisha yake kwamba kuwahi kufanya, lakini siku ya jana Rick Ross aliweza kuandaa party ambayo alikuwa anaifanya katika moja ya katika nyumba yake ambayo ilikuwa ni pool party, ambayo party hiyo alialika mashabiki zake, watu mbalimbali, marafiki ambao walifika sehemu hiyo, na ilikuwa ni kawaida Rick Ross kufanya vitu kama hivyo. So aliandaa pool party na watu wengi wakataka afanye aina hiyo ya kudunda then kudumbukia ndani ya swimming pool. Sasa wengi walivyokuwa wakimuimba na wakitaka kufanya hicho kitendo, basi naye akajikuta basi moyo umemtuma basi afanye kitendo hicho, lakini kwa madai yake na kwa jumbe na kwa jinsi alivyokuwa akiongea, basi ameweka wazi kwamba hakuwahi kufanya kitu kama hicho. So alipojaribu kufanya vile na alipojaribu kuruka ruka kama video inavyoweza kujionyesha hapo, basi goti lake liliweza kuteguka. Anasema kwamba alisikia goti lake lilikaa, then akashindwa kujua cha kufanya. Kilichofuata alidumbukia ndani ya swimming pool kama inavyoweza kuonekana hapo. So kwa sasa hivi anasema anaugulia maumivu ya goti, hayupo sawa, kwa sababu wengi wamekuwa wakimuuliza na ameweka wazi kwamba hayupo sawa. Kile ambacho kimetokea siku ya jana basi kwake kimemfanya leo basi kiwe majuto, majuto ni mjukuu. Sasa amejuta. So kama basi wewe una mwili mkubwa na unajua basi hujawahi kufanya kitu chochote kwenye maisha yako, usipende kufuata influence ya watu au mashabiki wa kitu kipi wanachokisema au ni nani anaweza kuongea. Kile ni kibagi kinaweza kuja kukukosa katika maisha yako. Sasa hili ni funzo pia hata kwa Rick Ross kwamba kama unajua hujawahi kufanya kitu au hujawahi kujaribu kitu, sio vizuri ukajaribu mbele za watu. Mara nyingi ukajaribu mbele ya mtu mmoja, watu wawili, lakini sio umati wa watu kama huu, kwa maana wengi watachukua tafsiri mbalimbali. Na ukiangalia video kama hizo, wengi wameweka emoji za kucheka, wengine wamefurahishwa na kile ambacho wameweza kukiona, lakini kwake yeye amebaki kusema kwamba ni maumivu amebakiwa nayo. So hii ni Kasi Media, Kasi Update, tupo kupa update zote ambazo zinaweza kurudi katika kiwanda kizima cha burudani. Usisahau kusubscribe, kulike, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.